Kuna kitu kinaitwa spiritual husband na kuna kitu kinaitwa spiritual wife. Kwa lugha ya Kiswahili ni majini mahaba. Hivi vitu vipo katika jamii yetu. Kuna watu tunaishi nao wana hivi vitu, yani wamemilikiwa na majini mahaba. Sasa majini mahaba ni roho au mapepo wachafu wa uzinzi. Sasa ukisema najua pepo na jini ni kitu kimoja. Kwa hiyo ni sawa na useme mtu na binadamu ni kitu kimoja. Kwa hiyo roho hawa wanapo mwingia mwanamke, ikivaa mwili wa kiume, roho hii inaitwa incubus, jini mahaba la kiume incubus. Lakini ikivaa mwili wa kike na ikaenda kumwingia mwanaume inaitwa succubus. Sasa yameharibu maisha ya vijana wengi, lakini hata wamama wengi waliopo kwenye ndoa, majini mahaba. Sasa nimehamasika kukuambia au kukueleza juu ya habari hizi kutokana na video hii ambayo nimekuwekea hapo. Huyo ni binti na boyfriend wake hapo, kama unavyoweza kuona ni kama wako chuo. Sasa boyfriend ameamua kumsurprise binti, anamvisha pete. Unaweza kuona kuna baadhi ya jamaa zao hapo wanahakikisha wana record tukio zima la kuvishwa pete binti. Na binti alikuwa tayari na alikuwa amekubali kuvishwa pete hiyo. Kama unavyoweza kuona anajitahidi kupeleka mkono avishwe pete, lakini kuna nguvu, kuna kama nguvu fulani ya ajabu inalipuka ndani yake, inamzuia. Sasa imemzuia mara ya kwanza akatetemeka kidogo, lakini kwa mara ya pili imelipuka kabisa, kama ambavyo unaona kwenye video hapo, imelipuka kiasi kwamba ikaanza kufanya fujo. Yani ile nguvu iliyoko ndani yake ni pepo hilo likaanza kufanya fujo. Na kama unavyoweza kuona likawa linawafuata wanaorekodi, kama ukiona kwenye hiyo kamera hapo imemfuata huyo mtu, unaona kabisa hata macho yake unaona si ya kibinadamu, ni pepo kabisa liko ndani ya huyo binti. Sasa yanaingiaje majini mahaba? Yanamvaaje mtu? Yani roho hizi zinamuingiaje mtu? Sasa kuna njia kama nne. Kuna njia kama nne ambazo majini mahaba yanatumia kumwingia mtu na kummiliki, aidha ni kumuoa au kuhusiana naye kimahusiano katika ulimwengu wa roho. Sasa njia ya kwanza ni kurithi. Kuna mtu katika ukoo wenu aliwahi aidha kuwa nayo au kuhusiana nayo kimapenzi na vitu kama hivyo, na akayarithisha kwenu. Kwa hiyo unajikuta unakuwa katika lineage hiyo ya majini mahaba. Kwa hiyo kumbe yanaweza kurithishwa. Lakini njia nyingine, njia ya pili ni kupitia kutazama au kuangalia video za ngono. Yes, hizi zinafanya unapata, yani ni kama unatengeneza link baina yako wewe na hayo mapepo yaweze kukuona kirahisi. Kwa hiyo wakati yanazunguka yanatafuta nani yamwingie, wewe yanakuona kirahisi. Lakini unavyotazama zile video kuna namna wewe mwenyewe utaanza kuona ni kama unakuwa addicted. Yani hautamani kuacha kuwa unazitazama, unatamani uendelee kesho, uendelee kesho kutwa. Lakini kuna namna pia utatamani ufanye kama wanavyofanya katika video hizo. Lakini Kumbuka wale watu ambao wana act, yani wale waigizaji wa hizi video wote wana operate chini ya madhabahu ya kishetani. Kwa hiyo wote wako possessed, wote wako possessed na majini mahaba, mapepo wachafu. Na ndio maana haoni ajabu kuvua nguo mbele ya watu, akarekodi, aka-act, akafanya uchafu wa kila namna. Haoni ajabu kwa sababu kuna roho ovu ndani yake, yani ubinadamu ule haupo tena. Lakini njia nyingine ni kufanya mapenzi na mtu ambaye anamilikiwa na jini mahaba. Sasa unaweza ukafanya mapenzi na mtu ambaye tayari kuna jini mahaba linamiliki. Kwa hiyo unajua unapofanya mapenzi na mtu, wazungu wanasema kuna kitu kinaitwa soul tie, yani mnaungamanika nafsi zenu katika ulimwengu wa roho, mnaungamanika, ni kwamba yule unayefanya naye anaweza akadownload spirit kutoka kwako, au wewe ukadownload spirit kutoka kwake. Hata moods wakati mwingine, hali yako tu unaweza ukajikuta kama umefanya mapenzi na mtu ambaye pengine ako kwa mudi mbaya, na wewe ukajikuta unapata mudi mbaya vile vile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni very spiritual. Kwa ukifanya au ukihusiana na mtu ambaye ana jini mahaba, unatengeneza loop au njia ya kuonekana zaidi na majini mahaba na kujiungamanisha nayo kiasi kwamba inakuwa ni rahisi kuja kukupossess. Njia nyingine ni spirit yenyewe kukupenda, yani hiyo roho yenyewe, jini mahaba lenyewe kukupenda. Kwa hiyo either ni binti au ni mtoto wa kiume, jini mahaba lenyewe linakufuata, linakufuatilia, linakupenda, linakuja kukumiliki na linaweza likafunga ndoa na wewe za kiroho, linaweza likahusiana na wewe katika ndoto, kafanya mapenzi na vitu vingine. Unaona? Kwa hiyo hizi ndo njia zinazotumika hasa kwa haya majini mahaba kukumiliki au kumiliki binadamu. Sasa unajuaje kwamba upo au umemilikiwa na majini mahaba? Kama video hii, kama unavyoweza kuona, binti anazuiwa na nguvu kutoka ndani asipige hatua ya kimahusiano katika maisha yake. Kwa hiyo hapo inamzuia katika uchumba, na hata akifosi akienda katika ndoa itamzuia. Kwa hiyo utakuwa unapata resistance ukiwaza kuwa na mtu, ukiwaza kuhusiana na mtu, pengine una mahusiano, ukiwaza kuolewa naye, kuna resistance unaipata, kuna vizuizi au roho ndani zinakuzuia usifanye. Lakini utakuwa unapata ndoto. Ndoto unaota usiku, kuna mtu anakutokea mnafanya mapenzi, kuna mtu anakutokea, aidha ni mwanaume ni mwanamke, unaona. Na ukiamka asubuhi unakuwa umechoka, lakini hauna mood, yani uko na mood swing. Ni kwa sababu hiyo ndoto uliokuwa unaiona ni kitu kimetokea kweli katika ulimwengu wa roho. Au unaweza ukaota unafunga ndoa chini ya bahari na nini, ni vitu vinakuwa kweli, lakini kwa sababu hauna taaluma au hauna maarifa au hauna nguvu au ulinzi katika roho yako, ulinzi wa kiroho, basi unakuwa hauna namna ya kufanya wakati huo. Lakini kitu kingine utakuwa unapata mikosi. Mikosi. Kwa hiyo mfano Wewe mtoto wa kiume unahusiana na binti mwenye jini mahaba. Majini mahaba nayo yana wivu. Kwa hiyo ule wivu wake litakuja kukuharibia wewe, ili kusudi tu ukate tamaa kumfuatilia binti huyo au kuhusiana naye. Kwa hiyo utajikuta unapata mikosi kazini, unaweza ukafukuzwa. Kama ulikuwa na kazi nzuri, basi binti akuone hauna maana tena. Utapata mikosi, unaweza ukapata ajali, linaweza likakuua kabisa. Kwa hiyo utakuwa na mikosi mikosi sana katika. Lakini kama ni mwanamke pia linafunga kizazi chako. Kwa hiyo ukihusiana na mwanaume katika ulimwengu wa kawaida, basi unakuta hauwezi kuzaa tena, au unapata maradhi, mfano fibroids hizi, uvimbe tofauti tofauti za kizazi na nini. Lengo ni kukupelekesha kiasi kwamba huyu mtu ambaye uko naye akuoni wewe ni mzigo, hufai, hafai kuendelea na wewe. Kwa hiyo kuna mateso ya namna nyingi yanakuwepo katika engo hii ya mahusiano na uzazi. Kama upo kwenye ndoa utajikuta hauna hamasa ya kufanya mapenzi na mwenzi wako, au ile hamu ya kukutana naye inaondoka. Lakini linaweza likakupandikizia tabia za hovyo, tabia za ajabu, kwa sababu siku zote roho hizi za kishetani ni kuendeleza maovu na maasi, yani vitu ambavyo Mungu amevizuia yenyewe ndo yanaviendeleza, yanavikuza vishamili na nini. Kwa hiyo utajikuta una roho hizi za uzinzi, utahusiana na watu ovyo ovyo, utakuwa hauliziki na mpenzi mmoja. Kwa hiyo majini mahaba sio lazima ya kuoe au sio lazima yahusiane na wewe kimapenzi, lakini yanaweza yakawepo ndani yako yakakupa roho za uzinzi, uasherati kupindukia, ukajikuta wewe ni mtumwa wa zinaa. Upo kwenye ndoa lakini mtumwa wa zinaa, au pengine ni binti mdogo mtumwa wa zinaa, unafanya vitu vya hovyo vya ajabu, au ni kijana mdogo unapata roho za ushoga na vitu kama hivyo. Ni majini mahaba. Kwa ni vyema ukatambua hili ili ujiepushe na mtego huu wa shetani. So ukiziona dalili hizi ni vyema ukamtafuta mtumishi wa Mungu akuombee yatoke. Kama kuna vifungo pengine ulipata kwa kurithi, kuna mtu alinuiza maneno huko siku za nyuma, basi vifungo vyote viondolewe. Kama ulihusiana na mtu mwenye mapepo haya, majini haya, vifungo viondolewe, kwa sababu katika ulimwengu wa roho chochote kinachofungwa kina uwezo wa kufunguliwa. Kwa hiyo ni swala la kuamini na kutafuta watumishi wa Mungu wenye upako, wenye uvuvio hasa wa Mungu, wakuombee, wakutoe katika dhahama hii ya majini mahaba. Kwa hiyo nimejisikia nishe na wewe jambo hili ili kusudi kama kuna mtihani unapitia au kuna mtu anapitia mateso haya, basi mpe ushauri aonane na wachungaji ambao wanamtumikia Mungu katika kweli, wana uvuvio, wamuombee atoke katika mateso hayo. Kusie tu wakati huu kusubscribe, comment, kulike na kushare pindi tu unapopata fursa ya kujumuika nami katika ukurasa huu. Karibu tena The Platform. Bye bye.